Kutembea kwa kidogo kidogo sana. Wengi ambao nimewasikia mimi wanasema hapa tulipofikia sio sawa. Na hasa Waanglikana wanapojiangalia kujitathmini, wanapoangalia na safari za wenzetu.
Kuna wenzetu wengi
Wengine wamefika mbali sana. Kuna wenzetu wengine walianza safari wametukuta, halafu wakatuovertake wakaenda mbali sana, sisi tuko nyuma. Kwa hiyo mimi Waanglikana ambao nimewahi kusikia hawaridhiki, wanasema mwendo wetu umekuwa mdogo sana. Na wengine sasa imekuwa ni msemo
kwamba sisi ni wa
tena, sisi Waanglikana hivyo hivyo, sisi Waanglikana, sisi Waanglikana, lakini wanauita Waanglikana kwamba ni watu tunaotembea mwendo kusuasua sana.
kusuasua sana,
Wenzetu wametuacha, wametupita mbali, tuko nyuma katika maendeleo ya kiroho na katika maendeleo ya kimwili. Kuna watu wanazungumza sisi Waanglikana tumechangia kuyajaza makanisa mengine watu
kwamba sisi Waanglikana wengi wametoka katikati yetu kwenye makanisa
wameenda mengine. Makanisa yamevuna sana kutoka kwetu, kwamba mwendo wetu haukuwa mwendo ambao unawavutia waumini wetu kuutembea. Wengine wametutoka, wametuacha. Kwa hiyo kuna maendeleo ya kiroho, hatukwenda kasi vizuri, lakini na maendeleo ya kimwili. Wenzetu tukiwaangalia roho na kimwili wako mbali.
kiroho, wengine wana mashule
Wengine wana vitega uchumi vikubwa, wengine wanafanya mambo makubwa, na wengine sasa hivi hawachangishi watu kufanya mambo ya maendeleo kwa sababu wana vitega uchumi ambavyo vinafanya maendeleo vyenyewe.
tayari.
Walishavitengeneza vitu ambavyo hivyo vitu sasa vinawafanyia kazi, wao wamenyamaza. Nilimsikia tajiri mmoja alikuwa anazungumza, anasema maskini anafanya kazi ili apate pesa.
Umesikia?
Maskini anafanya ili apate nini?
Lakini anafanya kazi,
Pesa. Lakini ana pesa
lakini tajiri hafanyi kazi, ana pesa
zinazomfanyia kazi. Kumbe unaweza ukapumzika wewe usifanye kazi, pesa zako zinafanya kazi. Kuna wengine wenzetu ambao wameshatembea mwendo huo mkubwa, wameshatengeneza vitega uchumi ambao sasa wao hawafanyi kazi, lakini wana pesa zinawasaidia kufanya kazi na wao wamepumzika. Sisi mwendo wetu Waanglikana wenzetu wanalalamika kwamba haukuwa mwendo tuko sawa.
wa kutosha.
Na kama tusipostuka sasa, kama tukiridhika kwamba tuko sawa sawa hivi hivi, tusipostuka sasa, tutabakia nyuma, tutabakia nyuma nyuma sana, na tutakuwa shutumu. Watakapokuwa wanatuangalia wenzetu watatushutumu. Na huu mstari niliousoma wa Nehemia, hii sura ya 2 mstari wa 17, Nehemia anaangalia maendeleo na hali ya taifa lake la Israeli. Anaangalia na mji unaoitwa mji wa Mungu wa Yerusalemu, jinsi ulivyo dhaifu na watu wake walivyo dhaifu, walivyokata tamaa, wamekuwa maskini, wanaishi katika nchi yao kama wakimbizi. Anasema tuanze kujenga mji huu ili tusiwe shutumu tena, tusiendelee kuwa shutumu. Nadhani kuna watu wengine wameanza kutushutumu kwamba sisi Waanglikana huwa hawaendelei. Waanglikana wako hivyo hivyo, miaka nenda rudi. Wengine wanatukuta, wanatupita, wanakwenda, sisi hatuko pale pale, tumekuwa shutumu.
Tumekuwa kichekesho kwa watu wengine. Na kweli nimewaona pia Waanglikana wengi wanatamani tufike mbali. Bwana Yesu asifiwe. Wanatamani tufike mbali, kwamba miaka hii 50 mingine tunayoianza sasa tutembee kwa mwendo wa kasi, kwa mwendo wa uhakika, mwendo ambao maadhimisho ya wenzetu watakapofanya miaka 50 ijayo, sijui kama sisi tutakuwepo, mimi sijui nitakuwa na miaka mingapi hapo, sidhani. Lakini hao wenzetu watakapokaa na kushangilia miaka 50, wawe wanashangilia kufika mwendo mbali kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya heshima ya Mungu, kwa ajili ya heshima ya dayosisi hii ya Morogoro. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bila shaka watu wanataka kutafakari, kuchambua kwamba kwa nini hatujafika mbali. Kwa nini kwa miaka 50 iliyopita tumetembea, tuko wengi, lakini hatujafika mbali, hatukubali huu mwendo, huu sio sawa. Kwa nini hatujafika mbali? Swali hilo ni zuri kwa kujua sababu, kwa sababu tukijua sababu kwa nini miaka hii 50 tumetembea polepole, tunajikuta hatujatembea popote. Tukiangalia nyuma tulikotoka na hapa tulikokuwa, hatujaenda mbali sana. Tusaidia tujue njia za kujitengeneza ili kwa miaka hii 50 mingine tufike mbali. Lakini swali hilo lina mjadala wake mrefu sana. Tukianzisha mjadala huo kwa semina hii ya siku ya kwanza ya leo na mpaka kesho hiyo, tutaishia tu kujua sababu kwa nini hatujafika mbali, na hiyo sio malengo yetu ya semina hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu swali hilo litatuibulia majibu mengi mengi, na wakati mwingine katika majibu yetu tutaendelea kubishana kwamba hayo sio majibu sahihi. Kwa nini hatujafika mbali? Kwa nini tuko hivi kama tulivyo? Lakini kwa ufupi kabisa, bila shaka wataalamu watakubaliana kwamba tumekuwa na udhaifu katika kupanga na katika kutekeleza. Na kama tunataka kubadilika kwamba miaka 50 ijayo tufike mbali sana, lazima